Imekuwepo kwa miaka mingi sana. Ukinipa example ukisema since 60s, 1960s kule sijui 70s mpaka leo tunajaribu kukabiliana na tatizo lile lile. Hakuna serikali ambayo imeget it right, hakuna uongozi ambao umeget it right. Wakazi wenyewe wa eneo hilo hawajaona athari ambazo zinajitokeza, maafa pamoja na ulemavu. Mtu unasikia alifanyika kipofu, mtu alikatika mguu, familia zimepoteza watu wao. Hata wakazi wa maeneo hayo ya Northern Kenya wenyewe hawajaona athari ambazo zinajitokeza kwa katika mgogoro huu ambao unajitokeza mara tena na tena.
Kuna ripoti nyingi ambazo zimetolewa kuhusiana na swala zima la mashambulizi ya wezi wa mifugo katika bonde la Kerio. Ni eneo ambalo linajumuisha kaunti za Samburu, Turkana na Baringo pamoja na Elgeyo Marakwet. Ile ni bonde la Kerio ambalo limejulikana sana kwa uvamizi wa majangili, wezi wa mifugo ambao wamekuwa kero kubwa sana kwa wakazi wa eneo hilo. Lakini mengi ambayo yamezungumziwa ni kuhusiana na jinsi serikali inavyojaribu kuwakabili.
Naam.
Wale si watu wa kuwaongea na vitisho. Wale si watu ambao utaenda kuwaonyesha kwamba unajua kuwaliko. Manake wanaishi kwenye mahandaki wanapojitokeza kushambulia.
Naam.
Kunapotokea shambulizi lolote, serikali huwa hushika doria katika barabara ambazo ziko na lami. Wao hawapo kwenye lami. Wao kuna jinsi ambavyo wanafanya kazi zao na kuna jinsi ambavyo wanapata ujasusi wao, ripoti za kijasusi zao miongoni mwao ambazo ni nzuri sana kuliko zile za maafisa wa polisi. Wao hata hupata taarifa mapema kuliko kwamba kuna serikali inalenga kutekeleza shambulizi katika mahali fulani, wanaondoka.
Eh?
Tumeshuhudia visa ambapo Waziri Kindiki amekuwa mahali akizungumza, pindi anapoondoka shambulizi linatokea pale. Hao majangili wanamuonyesha nini? Kwamba hata wewe tunaweza kushambulia. Manake wale ulikuwa tu hapo na si kwamba hawakuwa wanafahamu kile ambacho kinaendelea. Tatizo la wizi wa mifugo katika bonde la Kerio ni tatizo ambalo serikali inastahili kuwa na mabadiliko ya jinsi inavyostahili kulikabili, sio kutoa vitisho kwamba tutafanya hivi, tutafanya vile, kwamba baada ya kipindi fulani hawa lazima tuwatokomeze. Hawajawatokomeza. Serikali ya Kenyatta haikuwatokomeza, serikali ya Moi ilishindwa, serikali ya Uhuru imeshindwa, serikali ya Ruto ina kibarua kigumu.
Ulikotoka ndipo uje hapa studioni. Usiku huko umelindwa na afisa wa polisi nyumbani kwako. Watoto wako wasomeako hawalindwi na maafisa wa polisi katika shule zao.
Hata?
Iwe vipi kijana ambaye anabalehe katika baadhi ya kaunti zetu lazima atafutiwe bunduki, huo ni ya nini?
Naam.
Iwe vipi mwenye boma katika baadhi ya kaunti zetu lazima awe na bunduki moja au mbili kujilinda na kuwalinda walio katika familia yake? Ni kwa sababu huu ndio umekuwa mtindo, yani imekubalika, it's normal. Ni jambo la kawaida kwa baadhi ya maeneo hapa nchini kukabiliwa na matatizo haya ya kiusalama, na nakubaliana na wenzangu wanaposema kwamba mbinu inayotumika haifai, kwa sababu kulingana nami ni mbinu ya kijeshi.
Naam.
Kujaribu kutumia mtutu wa risasi kukabiliana na wale wezi wa mifugo.
Naam.
Wachukuliwe ni wahalifu ndio, lakini hatujaulizana maswali kuhusiana na ni kwa nini, kwa sababu gani wenyewe wanajihami, ni kwa nini iwe lazima kwao wawe wamejihami kwa bunduki, na sio bunduki tu za zamani, bunduki za kisasa wazitoa wapi? Uelewa?
Naam.
Waziri wa usalama wa kitaifa sasa hivi Profesa Kithure Kindiki alipoingia alisema kwamba ni utawala huu wa Kenya Kwanza ambao utazima kabisa kelele za risasi kule katika baadhi ya kaunti, na kukawa na operesheni ambayo imekuwa ikiendelea kwa miezi kadhaa sasa, operesheni ambayo akizungumza hapo jana alipozuru eneo la Elgeyo Marakwet, Waziri Kindiki alisema kwamba operesheni yenyewe itaendelea kwa sababu kulingana naye kumekuwa na mafanikio kidogo.
Naam.
Baadhi ya wale wafadhili wa vita hivi wamekamatwa, baadhi ya wale ambao wanaendeleza vita vyenyewe wamekamatwa na kuzimwa, lakini bado twasikia visa vipya vya mashambulizi kama ambavyo umevitaja hapa.
Naam.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kutuma maafisa wetu wa polisi katika baadhi ya yale maeneo, kutuma jeshi letu kupiga jeki operesheni za polisi ni sawa, kwa sababu angalau wale maafisa wale wezi wa mifugo watatulia kidogo, lakini sio suluhu ya kudumu. Suluhu ya kudumu itakuwa ni kuelewa Mapungufu katika baadhi ya zile kaunti na kuweza kuwatimizia walio katika maeneo yale.
Naam. Mm.
Iwapo ni tamaduni za jadi ambazo zimekuwa katika maeneo yale, ni tamaduni ambazo haziwezi kuvunjwa kwa kutumia bunduki.
Naam. Mm-mm.
Iwapo mtu anajua kwamba ndipo ubalehe uwe mwanaume kamili, lazima ujue namna ya kutumia bunduki. Hauwezi ukaniambia kwamba sasa hivi kukabili ile dhana itabidi utumie jeshi letu.
Mm-mm.
Haitawezekana. Ni kuelewa kwa undani baadhi ya masuala yanayodhaniwa ni ya kawaida katika maeneo yale na kuweza kutafuta ni mbinu gani ambazo zinaweza kutumika za kisasa kuweza kupunguza masuala kama yale. Na miongoni mwa mbinu ambazo alikuwa anazitumia gavana wa zamani wa kule West Pokot, Profesa John Lonyangapuo, kwa sababu tulifika kule Kacheliba na akazungumzia suala hili kwa kina, alisema ni elimu. Elimu kulingana naye itasaidia pakubwa kuweza kukabiliana na utamaduni huu na hizi dhana potovu. Elimu na kujenga shule zaidi, kufungua maeneo yale, kutengeneza barabara zaidi, ili baadhi ya maeneo ambayo hayawezi kufikika yafikika kwa urahisi. Mbinu kama zile zitakuwa na matunda zaidi kuliko kutumia maafisa wetu wa usalama kupambana na watu ambao wamejihami, waliojificha kwenye mahandaki. Waelewa?
Naam.
Baadhi ya maeneo ambayo maafisa wetu wa kijeshi wametrainia, wamepata mafunzo kuyafikia, hawawezi kuyafikia kwa sababu hawayajui, hayana barabara, huwezi kuyapata hata ukatumia chopa, hata ukatumia ndege za kijeshi huwezi kuingia pale. Wale ni watu ambao ni wezi mifugo ambao wanaelewa zile terrains vizuri sana, wameishi kule kwa kipindi kirefu, unaelewa ni kwa njia gani wanaweza kupata mafunzo ya kisasa, wapate kujua namna ya kuishi na utangamano, kuwapenda wanaodhaniwa ni maadui wao.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm.
Mtu ambaye amezaliwa leo kaambiwa kwamba kabila fulani ni maadui zetu kutoka miaka ya 60, hiyo dhana kubadilisha ule uadui hakuhitaji risasi, hakuhitaji bunduki ya kisasa, kutahitaji labda mshikamano labda wa kiuongozi, mazungumzo, elimu na mambo kama haya.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Naam.
Na nikiongezea tu lizungumzia kukabiliana na tatizo la wizi wa mifugo katika maeneo haya kutastahili kuwe na mkengeuko mkubwa sana, manake jamii kama ya Pokot na jamii za Rendile ambazo ni mojawapo ya jamii ambazo zinahusika sana na masuala haya ya wizi wa mifugo zinaamini kwamba mifugo wote duniani ni wao na kwamba wakija hawaibi.
Asante.
Nyinyi ndio mnasema wanaiba, wao wanachukua mifugo wao na wanakuua kwa vile umekataa wasichukue mifugo wao. Sasa serikali inapokabili watu wa aina hii walio na dhana kama hii ambayo ni itikadi kali sana na ya zamani, hauwezi kutumia bunduki kuweza kukabiliana na tatizo kama hili. Baadhi ya masuala ambayo yamechipuka katika maeneo haya ya bonde la Kerio ni masuala ambayo yanastahili serikali iweze kuelewa jamii hizi tamaduni zao zasema nini. Tamaduni ya jamii ya Turkana yasema nini? Tamaduni ya jamii ya Pokot, tamaduni ya jamii ya Samburu. Baadhi ya hizi jamii mtu akienda akishabalehe na anaona kwamba anastahili kupata mke, sio baba yako atakulipia mahari. Mahari utakuwa umeiba mifugo wale. Sasa watu kama hawa sharti serikali iangalie jinsi ya kukabiliana na dhana kama hii. Baadhi ya maeneo umesikia yanachoma shule. Mtoto Mpokot ambaye ni mtukutu akienda kuchunga mifugo, akirudi fisi amemla kondoo, fisi amemla, huyo ndio mtoto anaitiwa chief apelekwe shule kama adhabu. Sasa watu kama hawa hauwezi kutumia nguvu kusema kwamba sasa tutajenga shule, hizo shule zimeteketezwa. Na ndiposa ukiona tukiona tatizo kubwa kama hili la usalama, alafu wamuona rais anakiuka sheria, anasema anapeleka maafisa wa polisi 1000 kule Haiti, ni jambo ambalo linasikitisha sana.
Mm.
Manake ukiangalia taifa hili la Haiti ni taifa ambalo limekuwa na marais 12 hadi sasa.
Naam.
Kati ya marais 12 hakuna rais hata mmoja ambaye amekamilisha kipindi chake cha uongozi. Wanne kati ya marais hao 12 wameweza kuuawa wakiwa afisini. Waona?
Naam.
Haiti ni taifa ambalo linajulikana, lilikuwa koloni ya Ufaransa hapo awali, na linazungumza lugha mbili, ile Creole na Kifaransa.
Mm.
Na hivyo ni taifa ambalo lina dhahabu nyingi na pia lina biashara nyingi sana ya dawa za kulevya zinatumiwa kule. Marekani ilikuwa kule ikichimba ile dhahabu. Na unaona haya mataifa ya magharibi pindi yanapoingia katika eneo, tumeona mataifa haya magharibi yakiingia Libya. Hatuna Libya tena iliyojulikana ya Muammar Gaddafi. Libya wakati wa Muammar Gaddafi, kila raia ambaye hakuwa na ajira alikuwa anapata dola 5,000 kila mwezi.
Sasa hivi kila mtu Libya iko kama Haiti. Tunaona kule Iraq wakati walijitokeza wakasema kwamba kuna silaha za uharibifu mkubwa baada ya kuingia kule kumuua Saddam Hussein na masuala yote yakafanyika, kugundulika baadaye hakukuwa na zile silaha. Sasa sisi tuna ujuzi upi wa kwenda Haiti, taifa ambalo limeshinda mataifa yaliyo na teknolojia ya juu zaidi, mataifa ambayo yana uwezo mkubwa zaidi kifedha, kiteknolojia na kisilaha? Taifa kama lile ambalo ni taifa ambalo halijajua amani kwa kipindi tangu karibia lipata uhuru, tungejiuliza maswali mengi na tungejikuna vichwa sana tuweze kujiuliza yale ambayo yametushinda humu nchini kukabiliana na masuala ya magenge kule Rift Valley, tutayaweza tukiwapeleka maafisa wa polisi nje ya nchi?
Unajua mtu atajiuliza, ndiyo sikatai, bado tunajadili, is it final? Like sasa ndio hawa wanatoka kesho kutwa wanaenda, hilo sasa limefikiwa hapo, tumefikia hapo kwamba maafisa wa polisi 1000 ndo hawa, na kufikia tarehe 15 mwezi wa 3 watakuwa wameenda, such a thing. Tumefika hapo ama bado tuna nafasi ya kudiscuss na kudeliberate?
Tumefika hapo manake pengine mwingine ataelekea mahakamani apinge zile sababu ambazo rais ameelezea, kama kanuni alivyoelezea Lincoln hazikufuatwa, pengine mtu mwingine ataelekea mahakamani apinge lile.
Naam.
Lakini rais amesema hapo awali kwamba maafisa wa Kenya 1000 wataelekea Haiti na liwe liwalo.
Unasemaje Dipoit? Ndipo usiseme hivyo. But it is what it is.
Ariel Henry alifika hapa nchini majuzi tu wakati ambapo kumekuwa na kongamano la Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa kuhusiana na mazingira hapa Nairobi.
Yeah. Naam.
Ariel Henry ambaye ni waziri mkuu kule nchi ya Haiti kafika hapa nchini na pia kaingia katika ikulu na kukawa na makubaliano ama kutiwa saini kwa mikataba ambayo itawezesha mataifa haya mawili Kenya na Haiti kushirikiana kiusalama.
Yes. Naam.
Kwa sababu ni mmojawapo ya masuala ambayo yaliibuliwa na Jaji Chacha Mwita katika kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani na miongoni mwa wengine chama cha Third Way Alliance na Ekuru Aukot ambaye ni kiongozi wake pale, kwamba hakuna vile Kenya inaweza kuingia kuwa na makubaliano na nchi ya Haiti bila labda makubaliano kama yale ambayo kwanza kabisa tupate ombi kutoka Haiti, ombi lenyewe lipate kuletwa hapa nchini Kenya, na nchi ya Haiti na nchi ya Kenya yawe ni mataifa ambayo yanaweza kufaana wakati wa dhiki.
Naam.
Unaelewa kwamba Kenya ikawa na matatizo yaweze kutegemea msaada kutoka nchi ya Haiti, Haiti ikawa na matatizo yaweze kutegemea nchi ya Kenya kwa msaada kama ule.
Okay. Naam.
Lakini bila hali kama hizi, mahakama ikasema kwamba haingewezekana.
Okay.
Lakini pia mahakama ilikosoa baadhi ya hoja ambazo ziliwasilishwa na waliopeleka kesi mahakamani. Miongoni mwa hoja hizi ni kwamba Kenya haiwezi ikawatuma maafisa wa polisi kukabiliana na ama kulinda usalama katika nchi nyingine. Mahakama ikasema kwamba hakuna kifungu chochote kwenye sheria zetu ambacho chasema kwamba polisi wa kawaida hawezi kutumwa kulinda usalama katika nchi nyingine. Lakini pia ikawa kwamba baraza la usalama hapa nchini ambalo lasimamiwa naye rais halina uwezo wa kuwatuma maafisa wa polisi kulinda usalama katika nchi nyingine.
Naam.
Uelewa?
Naam.
Ni jeshi pekee la nchi ambalo linaweza kutumwa kwa mchango wa baraza la usalama la nchi ya Kenya. Unaelewa? Hivi sasa rais walipotia saini makubaliano yale na waziri mkuu wa nchi ile ya Haiti Ariel Henry, ni makubaliano ambayo yanaweza kuulizwa maswali tena mahakamani kwa sababu bado ule utaratibu wa kisheria haujafuatwa. Lakini muhimu hata zaidi ni kwamba uhalali wa huyo waziri mkuu ni wa kutiliwa shaka. Hajachaguliwa kwa wingi wa watu na hana mamlaka kwa wakati huu ya kuweza kuingia katika mikataba na mataifa mengine kutokana na hali kwamba uhalali wa afisi yake, uhalali wa wadhifa anaoshikilia bado unaulizwa maswali. Unaelewa? Yaani kuna masuala mengi sana ambayo yanaibuka pale. Lakini pia maafisa wetu 1000 watakuwa na mchango gani Port-au-Prince?
Naam.
Jiji ambalo sasa hivi lina wafungwa 4,000 ambao wamefunguliwa jela hivi majuzi kutokana na uvamizi wa wahuni. Wahuni
Wale wahuni walikwenda kwa magereza Wakafungua milango.
Wakafungua milango. Sasa hivi tunapozungumza, jiji la Port-au-Prince lina wahuni 4,000 free
They're roaming around.
na Kenya inatuma 1,000. Polisi 1,000 dhidi ya wahuni 4,000 pekee ambao wametoka jela majuzi. Bila kusahau kuna makundi mengi ya kihuni yaliyoteka nyara katika shughuli za umma kule. Waziri mkuu mwenyewe sasa hivi haijulikani alipotoka Kenya, kama amerejea nchini mwake ama amekwama wapi, haijulikani. Huyo waziri haijulikani sasa hivi tunapozungumza, haijulikani aliko.
Huyo waziri mkuu wa mabano mabano hivi, quote unquote, hajazungumza tena.
Wamemwambia wale wahuni kwamba tafadhali usirejee hapo, kaa Nairobi.
Subutu. Ya Rabbi.
Kaa alafu.